So 48 divided by 8 is supposed to give you? It's supposed to give you? Very shameful. Wewe uko na calculator hapo na haujui kazi yake. Eh? Kazi yako ni kuandika hapo baba plus mama. Eh? Kwani calculator yako ni alipa mdogo mdogo? It is not help.
God have mercy upon us.
Hey, acha kushinda ukiangusha sahani, Peter. I know, najua ni saa 7. In fact hata hakuna mahali mnaenda. Unajua mimi saa zingine naangalianga hivi nashindwa nyinyi mtatokea wapi? Hmm? Unajua ukihesabu siku zenye umebakisha hapa shuleni hapa, ukitoa weekend na holidays zote, uko na siku kama 6 hapa kwa hii shule. Hmm? Wengine wenu, during my time wakati nilikuwa mdogo, when I was young, I used to do things zenye hata wazazi wangu walikuwa wanashangaa mimi ni nani. Hmm? Mimi nilikuwa nalala 2 hours only, 2 hours, na bado nilikuwa nalala nikisoma na jicho moja hivi. Hmm? Look at see, angalia maisha yako. Nyinyi ndio mnatokea hapa nje tuanze kusikia makesi kwa chief. Sijui nani ameshikwa na kuku ya nani. Hmm? You think life is the way you unaona hapa nje, unaona vitu zikiwa rahisi hapa. Hmm? You must read, lazima usome, you must work hard. Hmm? Mushangi, wewe hesabu kutoka form 1 unapata 1 2 1 2. Hiyo marks zako zingekuwa transport zingekufikisha wapi? Eh? As a man you must work hard. You must be very smart. Si wachana hata na wasichana. Hmm? Wewe unaona skirt dakika moja ushasahau kwenye ulikuwa unaenda. You are losing focus as a man. Wachana na wasichana at this, soma kwanza. Hmm? The beautiful ones are yet to be born. Wasichana warembo bado hawajazaliwa. Yes, Peter.
Mwalimu, I refuse to concur with you.
Yes.
Juu each and every time, each and every minute, each and every hour, each and every day, each and every week, each and every month, umeishi kutuambia that we work hard like you did back then, to a point you even qualified to get yourself a beautiful wife.
Sawa, yes, sema. Yes, of course. Yes.
And yet in this case, you are saying the beautiful ones are yet to be born.
Connecting, connecting.
Peter, what are you trying to insinuate? Can you follow me to the staff room? Kuja nisifike kwa ofisi mbele yako, Peter.